Imetolewa ya kutosha kwa wale wenyeji wanaoishi ndani. Kumekuwa na semina mbalimbali za uhifadhi wa mazingira pamoja na maliasili iliyoko huko. Kwa hiyo mimi ninachoweza kuzungumza ni kwamba tunashukuru kwamba wananchi wametii agizo la serikali kuondoka kwa hiari yao wenyewe, na mimi ninachoweza kuzungumza ni kwamba waendelee na hiari hiyo hiyo hadi hapo serikali itakapotamka vingine.
Jina lako tena mzee?
Kwa majina naitwa Erasmus Baltazar Limo, ni afisa utalii mamlaka ya hifadhi ya Ngorongoro.
Naitwa Priska Elisia, ni afisa uhifadhi nasimamia utalii katika hifadhi ya taifa ya Saadani. Tuko hapa viwanja vya Maili Moja kwenye maonyesho ya
Sauti yako inaweza ikaongezeka kidogo mamangu, au ndio imeishia?
Hapo ndio haya. Naitwa Priska Elisia, ni afisa uhifadhi katika hifadhi ya taifa ya Saadani. Tuko hapa katika viwanja vya Maili Moja katika maonyesho ya uwekezaji na biashara, tukiwa tumekuja kutangaza hifadhi zetu, hifadhi za taifa Tanzania, na specifically tukiangalia katika hifadhi zilizopo katika ukanda wote wa Pwani, ikiwemo hifadhi ya taifa ya Saadani, hifadhi ya taifa ya Nyerere, hifadhi ya taifa ya Mikumi na hifadhi ya taifa ya Udzungwa, pamoja na vituo vya mambo kale ya Caravanserai pamoja na nyumba ya kumbukizi ya Mwalimu Nyerere iliyoko Magomeni, Dar es Salaam. Katika maonyesho haya tumekuja kuhamasisha wawekezaji wa ndani na nje ya nchi kuja kuweza kuwekeza katika hifadhi zetu na hususani kwenye maeneo ya malazi, ili tuweze kuwa na malazi ya kutosha kukidhi wageni ambao wanatembelea katika hifadhi zetu, na vile vile kuwahamasisha Watanzania kuweza kutembelea katika hifadhi zetu, na gharama ni nafuu sana kwa hifadhi za Nyerere, Udzungwa na hifadhi ya Mikumi, Udzungwa na Saadani ni shilingi 5,000 tu kwa Mtanzania, lakini kwa hifadhi ya Nyerere ni shilingi 10,000 peke yake.
Fursa iliyopo katika banda hili kisa cha kuwa kiwanja za ya utalii. Fursa iliyopo katika hivi viwanja katika eneo la katikati ya reli mbili.
Habari. Kwanza kwa jina naitwa Mustafa Bendera, afisa utalii kutoka Pori la Akiba Pande. Sisi tumeweza kuhudhuria maonyesho haya kama timu inavyosema kwamba ni wiki ya uwekezaji na biashara. Kupitia Pori la Akiba Pande, sisi kuna shughuli za utalii ambazo tunazifanya pale, na tupende kuchukua nafasi hii wakazi wa Pwani, mkoa wa Pwani na wilaya zake na wakazi wa Dar es Salaam kuja kutembelea Pori la Akiba Pande, waone fursa ambazo zinaweza kupatikana Pori la Akiba Pande. Kuna fursa pale Pori la Akiba Pande, lakini vile waanze kufanya shughuli za utalii. Pale tunafanya utalii wa kutembea, tunafanya utalii wa kukimbia, tunafanya bushmeat. Wakazi wa Dar es Salaam ni sehemu sahihi ya kuja kutembelea pale naweza kupata bushmeat na kupata test ya nyama ya porini. Na vile vile tarehe 14 ningependa kuwakaribisha kwanza Dar es Salaam na Pwani kwa ujumla, kwamba ni siku ya kumwenzi baba wa taifa Mwalimu Nyerere. Basi kupitia siku hiyo waweze kutembelea Pori la Akiba Pande, kuweza kufanya utalii wa ndani na kuona mandhari nzuri ambazo zinapatikana Pande. Lakini haitoshi, tarehe 5 Novemba Pori la Akiba Pande tutakuwa na event kubwa sana ambayo inaitwa inajulikana kama Pande Trail, ambapo pale tunafanya utalii wa baskeli na kukimbia. Watu watakimbia kilomita 5, 10 na 21. Wataendesha baskeli kilomita 33. Sasa tunatoa nafasi hii kuwakaribisha sana katika Pori la Akiba Pande. Asante sana.
Na waakiolojisti wengi wamefanya tafiti pale kwa ajili ya kugundua mambo mbalimbali yaliyopo, na bado utafiti unaendelea. Na pale pia tuna msikiti wa karne ya 15. Ule msikiti ulijengwa lakini haukumalizika kwa sababu ya ujio wa Wareno, sababu kulikuwa kuna hao wafanyabiashara wanaishi pale, asilimia kubwa tunaamini walikuwa ni Waislamu. Kwa hiyo walijenga ile nyumba msikiti kwa ajili ya kuabudia. Wakaja Wareno waliotoka Mombasa kujenga Portuguese, wakapita Kunduchi, lakini Kunduchi pale wakaona hapana maslahi ambayo walikuwa wanahitaji, wakaondoka wakaenda Kilwa, wakaenda kujenga ile ngome ya Mreno Kilwa. Lakini tuna mji wetu.
Clockwise mara kadhaa unaongeza maisha, miaka ya kuishi. Ukienda kinyume unapunguza miaka ya kuishi. Kwa hiyo na bahati nzuri sisi tumekuja kwa utalii, kwa sababu sisi ni wafanyabiashara wa utalii. Wageni wetu wengi wanaokuja au hata na miaka 100 aje kuzunguka katika clockwise, kila mtu anapenda kuzunguka. Pia ni eneo ambalo liko mjini hapa hapa Dar es Salaam, ni rahisi kufikika. Sambamba na hayo, pia tunatoa huduma ya camping, kulala kwenye mahema. Kwa hiyo tunahamasisha Watanzania mmoja mmoja, watu wengi vikundi mbalimbali kufika Kunduchi, ni karibu, tuko ufukweni mwa bahari ya Hindi na hizo product. Pia tuna wanyama wadogo wadogo kama ngedere, tuna ndege spishi tofauti tofauti wako pale. Kwa hiyo huduma zetu kulala kwenye mahema ni rahisi sana. Tunalipa shilingi 16,000 kama unatumia vifaa vyetu, lakini shilingi 7,500 kama umekuja na vifaa vyako. Lakini kwa huduma za utalii wa kutwa kuja na kurudi tuna chaji shilingi 2,000 kwa watu wazima na shilingi 1,000 kwa watoto. Lakini eneo letu la Kunduchi pia tunaamini kwamba UNESCO wanaamini kwamba ni Kiswahili jinsi ilivyo Kiswahili tunaizungumzia hivi, yaani ustaarabu wa Kiswahili ulianzia Kunduchi.
Afrika ni wajasiriamali wadogo tunaojihusisha na uuzaji wa bidhaa mbalimbali. Tuna bidhaa tofauti tofauti, karibu kutembelea kwenye banda letu. Tuko hapa Pwani kwenye maonyesho ya viwanda na biashara. Karibuni sana.
Jina lako unaitwa nani bro?
Kwa majina naitwa Lugano Isaac na ni mtu wa mauzo kwenye kampuni yetu ya Best Africa.
African Product.
Bidhaa zetu tuna iliki iliyosagwa, ni nzuri kabisa kwa matumizi mbalimbali, lakini pia tuna pilipili manga pia imesagwa, imepakiwa vizuri, unatumia kwa matumizi mbalimbali. Tuna pilau kwa matumizi mbalimbali, pilau zuri, pilau lenye kunukia, tumia Best. Tuna pilipili flavor mbalimbali, tuna flavor ya ukwaju, tuna flavor ya embe, vyote hivi vipo kwenye banda letu la Best.
Sasa bwana Lusajo, hali inaonaje lakini katika maonyesho?
Ndio. Maonyesho yamekuwa makubwa sana, tunaona watu wanaitikia, wanaweza kuja kujifunza, kuona bidhaa gani tulizonazo. Imekuwa ni kitu kikubwa sana. Tunawakaribisha na wengine ambao wako majumbani wafike waje kuona vitu gani vimeandaliwa kwa ajili yao. Karibie sana.